Lema, nasema ingia ndani. Nasema ingia ndani.
Mume wangu utaniua bure.
Nasema ingia ndani.
Mume wangu, nimekueleza ukweli. Mimi nilikuwa kwa Koku. Sijaenda sehemu yoyote ile tofauti na hapo.
Nisije nikakuburuza mikanda mpaka watu wanishangae. Nasema ingia ndani. Ndo maana mwili umekuchongoka, utazania ulagi. Umepoteza muonekano wako. Mbele haupo, nyuma hapaonekani. Kazi kuzurura ndo kazi uliyojichukulia. Nasemaje? Nimesema pita ndani. Au
Hiki ndio kizazi cha ndoa za matakwa ya mwili bila tathmini ya ubongo.
Nimerudi nyumbani mkuta mke wangu hayupo. Unataka nisimwadhibu?
Kutokumkuta mke wako nyumbani, hilo ni tatizo. Maana hatakiwi mwanamke yoyote kuondoka nyumbani bila taarifa kwa mume wake, hata kama anaenda kwa mama yake mzazi. Hapo ni kweli amekosea.
Wewe unataka nifanyeje?
Safi. Kikubwa ulichotakiwa kufanya ni kuuzuia ulimi wako kugeuza maumbile ya mke wako kuwa ulemavu. Alafu kitu kingine, kifaa ulichotumia kumwadhibia mke wako, hicho sio sahihi.
Ujue Margaret, kwa sasa najuta kuolewa na kijana mdogo, maana hadi nakuonea wivu kwa yule mbaba, na hapo hata hajakuoa, ila anavyokujali.
Wewe nilikwambia achana na vijana, wao wamezoea huba na fedha za mafungu. Inabidi utafute mteremko ili uweze kupumzika.
Ni kweli. Ni vizuri kuutafuta mteremko ili uweze kupumzika, lakini hakiki kwanza breki zako.
We nenda, mambo ya wanawake hayakuhusu.
Kwani hapa mnajadili mambo ya wanawake au mnaangalia na kupanga mfumo bora wa kujiuza?
Wewe unatutukana sisi tunajiuza.
Achana nao, huyo yupo kwa ajili ya kutafuta kesi tu.
Tena wewe ni bora ungekaa kimya kabisa ili nikwambie mambo haya mawili.
Mambo gani?
Safi. Jambo la kwanza, usipende kuipoteza angalau kwa ajili ya potelea mbali. Na jambo la pili, usiugeuze umri wa mume wako kuwa ulemavu. Nyongeza, usipende kujifunza kwa mtu aliyofeli.
Kwa hiyo nani kafeli hapo?
Wewe. Yaani wewe hujui kama umefeli. Yaani ulimwaga maharage ya nyumbani kwa ajili ya nyama ya maulidi. Wewe subiri kulia tu. Tena nawaalika kwenye mkutano mkubwa wa hisabati ya ndoa.
Kuna tatizo gani? Ujue simu yako imenichanganya sana. Alafu nakukuta unalia namna hii. Shida ni nini?
Ninachoamini mke wangu amepungukiwa na subira na kushindwa kuamini hata viazi vinastahiki kunywewa kwa chai na kuzani mkate na blueberry pekee ndio sahihi.
Sikuelewi. Hebu jaribu kunieleza kinagaubaga ili nijue unamaanisha nini. Maana nipo njia panda, nieleze vizuri.
Mke wangu ameamua kuondoka, kabeba kila kitu kilichokuwa humu ndani, hajaniachia hata nguo ya kuvaa na sijui kaelekea wapi.
Pole sana. Sasa utafanyaje?
Hata sielewi.
Twende tunyoshe miguu mpaka kwangu. Kule Utapata la kufanya.
Ehe, mbona na mabegi?
Sio mabegi tu, na mizigo mingine ipo nyuma inakuja. Kiufupi nimeamua kuachana na mwanaume suruali na kurudi nyumbani kupambania maisha yangu mwenyewe.
Kwani ni jambo lipi kubwa zaidi ambalo limekufanya uamue maamuzi ya ajabu kiasi hiki?
Nimechoka tu, nimeamua nirudi nyumbani nifanye mambo yangu.
Wewe unahisi kwa majibu hayo wazee watakuelewa? Yaani uambie umeamua kuvunja ndoa yako kwa kuamua tu, alafu wao wakutazame tu.
Frank, naomba tuheshimiane. Nimerudi nyumbani hapa sikuua. Wao watake waelewe, watake asielewe. Mimi ndo nimeshafika. Nipishe mlangoni.